Kama hutaki kuradiwa kaa kimya, usizungumze mambo ya ovyo.
Kama hutaki kuradiwa kaa kimya, usizungumze mambo ya ovyo. Usizungumze mambo ya ovyo.
Tunaomba kujua historia ya farqa baina ya Mafuta na maduat wengine na leo jiri mwanzo wa dawa yake. Furqa asili ya mgawanyiko asili ilikuwa kipindi hicho ni taasisi yake mwanzo, na vile vile ikaunganishwa kaja Abdurrahman Ali. Baadaye ikaja kadhia ya Hajawira, yani huyo akawa ndo mtu ambaye ndo spika, hao wengine mabomu, yani yeye ndo maiki, hao wengine maspika tu, huyu anasema, lakini ndo maiki, Hajawira. Na wao ndo wakaja na mgawanyo wa kugawa watu, wakaambia hawa mahajawira, na kwa vile tunajua kwamba wao katika sehemu wanaoikusudia na wanaochukua maelezo ni kwa Baramika au Barmaki, wao ikawa lakabu yao ni Babaramika. Sawa, so, hii Barmaki Baramika kwa sababu ya kuchukua ile maneno ambayo wanakatwa, baadhi ya mahizbi wanakata maneno ya Sheikh Yahya alafu anatolewa katika sura ambayo sivyo alivyozungumza Sheikh. Sheikh kazungumza vingine, wanakata kipande kipande cha usahihishaji hawakiweki. Kama mfano labda nikitoa mfano, labda nimewapa baadhi ya ikhwa. Sheikh Yahya mathalan anasema ana la aqulu Uthman bin Affan mubtadi, ana la aqulu Uthman bin Affan mubtadi. Mfano, natoa mfano. Wanakuja katika hii kauli ya Sheikh wanakata tamko la, wanakata tamko la. Kwa ibara baada ya kusema ana la aqul inakuja ana aqul Uthman bin Affan mubtadi. Wewe Sheikh ukisikia unajua unajisikiaje? Yaani unasikia kwamba huyu Sheikh anasema Uthman mubtadi, iko wapi sauti? Unaambiwa hii hapa, sikiliza. Ana aqulu Uthman bin Affan mubtadi, mimi nasema Uthman bin Affan mubtadi. Wameondosha tamko la, wamekata hii. Si yule mmoja aliadhirika, huyu baba yao, huyo baba yao Wapongwe, mara moja anasema kwamba shehe anasema man khalafani aduqu, yule ambaye ananipinga mimi anakwenda kinyume na mimi namgonga huyo. Akarusha. Kwa bahati ile sauti watu wanayo, wakaambia hii umeikata sauti hii hapa, ikatolewa. Kwa shehe alisema, anasema man khalafani aduqu, kisha wala akasema man khalafa alkitab wa sunna, akastadriki kwa maana ninasema anayekhalifu kitabu na sunna ndio huyo nomkusudia. Lakini wakachukua hii ile kule hakuiweka, sasa ile wakaitoa ile wasema man khalafa kitabu wa sunna, ile wakaitoa, akaika ananikhalifu mimi. Angalia sasa, yeye ndio kitabu, yeye ndio anakhalifu yeye. Yani watu wakanyanyua sauti wakapasua midomo yao, alafu ilipotoka kimya. Jibu sasa, sijibu mpaka nitakufa. Jibu. Ukifa utajibu vipi na maiti we? Ukishajibu, ukishakufa unajibu vipi? Na maiti azungumzi, anasema sijibu mpaka nitakufa. Lakini unakuta masufi anazungumza, kina Mohamed Didi kwa kuzungumza jawabu yani anajibu leo imetoka, kesho jawabu. Jibu hapa, kuna hoja hujajibu mpaka leo, tunasubiri jawabu wewe, mpaka leo unasubiri jawabu. Hebu jibu hizi nukta baada ya nukta. Kashindwa kujibu. Na hii ndo kawaida mahizbi. Mahizbi akishindwa katika hoja anateleza, upate tena, analeta mada nyingine ile izungumze tena. Allahu musta'an.